Yangu ni 3 term, ya rais ni 2 term.
Naomba unisaidie tuende kwa hiyo line.
Twende kazi.
Meru tunatoka, Meru tunatoka tafadhali, na mruhusu tafadhali tuende as per our list.
Kazi bila kelele.
We cannot change the list.
Yeah. I've decided this year I want
We cannot change the list.
Speaker, Meru County.
maendeleo na kazi. Siasa tutapiga baadaye.
Speaker, Meru County, Minority Leader.
Na niko nyumbani, niko State House kwa UDA.
Kindly.
I want to start this video by saying this is my own opinion as Chege Majuis. Today, Ruto was meeting UDA Governing Council. And there was this video that is going around of Gathoni WaMuchomba saying yangu ni 3 term, ya Ruto ni 2 term. And you could tell from the facial expression that Gathoni is not stable at all. Kabisa. He's saying it like kusikiza watu wengine uchungu, but she's not even convinced by what she's saying. I'm saying that because even when it came to the finance bill, when all these people, including Wenyako Gachagua, they were saying yes to finance bill. You remember it is Gathoni WaMuchomba and few who said no to the finance bill. Even when it came to the impeachment of Gachagua, you remember it's Gathoni WaMuchomba who said no. Even she was crying somewhere in Karen. You know, people forced Gathoni WaMuchomba to say two term. Gathoni WaMuchomba tried to say, "I'm not a mole. It's only that I don't agree with what some people want me to agree." People said, "No, you have to admit you are a mole." She was pushed to the corner to admit she's a mole. She's tried to say she's not a mole. She was told, "No, accept it. Say it. I'm not a mole. Say it. Say you are a mole, Gathoni." She said, "I'm not a mole. Say it." And that is the result. Now you can see she's saying two term, but you can tell she's not even convinced about it. She's saying yake ni three terms, sijui kazi. She knows UDA hakuna kazi wanafanya, ni wizi tupu. She's going there as a reject. Yani unaenda UDA, you will never be trusted by the people in UDA. They didn't call you. People pushed you. They pushed you to that corner and you went in that corner. You feel for her, but you know, ni life. Si ni life. Inaitwa siasa.
Dakika za jioni.
I don't understand the mayhem around WaMuchomba because WaMuchomba is now typically behaving like your normal Kenyan politician who does not have a spine of integrity or morality. They do not have any form of consistency and they don't operate on principality. They follow the stomach religiously. It is hard to believe that this WaMuchomba, who is now shaking hands with this administration, once condemned it. She appeared to be the voice of the people. She spoke up when people were abducted, when the young people were tortured and others brutally murdered. She has fiercely condemned this administration of looting, corruption, and all these vices that have been happening ever since Kasongo came to power. But in an interesting turn of things, it looks like she has cleansed it suddenly. And now it looks like the house where she should be operating from. You cannot ask her what changed because she does not have the ability to say that. She cannot openly say that the interest of the stomach changed and he had to follow somewhere where she could find stability, not in food, but also in power. These people do not have your interest at heart. They don't care what happens to you as a Kenyan. They follow their pockets. They follow where they benefit. They will pass laws that do not favor you. And there are so many WaMuchombas. The only difference is she has just come out and openly endorsed William Ruto. There are so many politicians who operate like that, and you're going to see so many of them before 2027. And don't act surprised or shocked. Everybody is trying to cover himself. Everybody is trying to salvage a ship that is sinking. When they realize they are unpopular with the people, they join their unpopular counterpart in State House so that they may sink as a team. So when they sink, let them sink in unity. Do not join them because you feel like it is operating from a point of we are many on this side. No.
Saa ingine ni ngumu,
Venye hii story inaenda,
saa ingine ni ngumu.
WAMUCHOMBA two term ndio huyu. Winnie, since the mom was appointed.
Huyu WAMUCHOMBA mwenye anaiba siri anapelekea Kimani Ichung'wah. Tunasema nyinyi wote mnaenda.
Kikuyu kumeumana.
Nawaambia mtaenda.
Maonge
Na nawaambia ni high time muende futi 6.
Ongea bwana, ongea.
Hizi mimi naona mna tumbo zenyu ndio mnataka kushughulikia. Lakini majani chai, kahawa, maziwa zenye tunalilia kama mkulima, hamtaki kushughulikia.
Ongea mpaka tutoke hapa.
Hebu nikuulize, mnataka niache hii rami nifuate mtu mwenye alitolewa kwa serikali, hana pesa, hana budget, hana agenda, nimfuate anipeleke wapi? Nimfuate anipeleke wapi? Hapana, mimi hiyo siasa sitafanya. Mimi nafanya siasa za maendeleo. Wewe unaniambia ati sitachaguliwa 2027? Una uhakika gani hata wewe utakuwa hai? Kwenda kwenda huko. Sija kinyadi kila ati oh, sitakuchagua 2027. Watu wa Githunguri wanajua vile wanafanya na vile wanataka.
So naona watu wanauliza mbona Koimburi na Gathoni WAMUCHOMBA wameamua kutoka kwa kamp ya Rigathi Gachagua, and the speculations are all over, like wametoka juu walikosana, wametoka juu sijui hawakupewa pesa. Sasa nataka kuja kukuambia ile kitu imefanya Gathoni WAMUCHOMBA na Koimburi watoke kwa hiyo kampu ya Rigathi Gachagua ya DCP. Na mimi nawaambianga kitu na nakwambia nikikwambia nakuwa nimefanya research yangu, nakuanga nimeiangalia vizuri sana. Ile tu ilinitoa timing ni ya Mbeere North. Hiyo nao sikuwa nimecalculate ya Moses Kuria, hiyo ilinitoa timing. Lakini zile zingine ukuje uniambie ni nini niliwaambia ikakosa kutimia. Sasa the reason Gathoni WAMUCHOMBA na Koimburi walitoka kwa hiyo camp na wale wengine wanatoka, it's very simple. Unajua, unaweza kumbuka Gathoni WAMUCHOMBA ndo alikuwa sana sana karibu na Rigathi Gachagua, na hawa ni watu wenye walikuwa wanasema wanamsaidia Rigathi Gachagua na ni jeshi ya Rigathi Gachagua. But ile kitu hujui, na hiyo ni kitu inatendekea kila mtu. Kuna watu wanakuja kukusaidia sio kwa sababu wanakupenda, ni kwa sababu wanataka ukishasaidika uwasaidie, ama wakiwa na shida utakuja uwasaidie. Kuna watu watakusaidia gari yako ikikwama, lakini si eti wanakupenda ama wanapenda gari yako, lakini ndio ikiguruma uwabebe ama ukuwa unawapatia lift kwa sababu walikusaidia. So hiyo ndio kitu imekuwa ikihappenia hiyo kampu ya Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua alipokuwa kwa shida alitafuta wale watu wanaweza simama na yeye, na wengi wao wenye walikuwa wa kusimama na yeye ni wale wabunge kutoka Mount Kenya, lakini on condition kwamba hiyo chama yake akifungua ama chama chake kikifunguliwa, kwa sababu alikuwa na ground Mount Kenya, atawapatia direct ticket. So Gathoni WAMUCHOMBA alikuwa anajua nani akisaidia na akikuwa karibu sana na Rigathi Gachagua atapewa direct ticket, kitu ambayo former Prime Minister Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya maeneo yake ya ODM. Ukikuwa karibu sana na baba ulikuwa unapatiwa direct ticket ama nomination zinakuwa compromised. Ukiangalia watu kama akina Junet hata hawakuwa wanafanya campaign, wale watu wa karibu na baba hawakuwa wanafanya campaign. The same case ilikuwa inataka ihappenie Mount Kenya. Rigathi Gachagua akakataa. Akaanza kusema kutakuwa free na fair nomination. Na unajua kukiwa na free and fair nomination, dynamics ni mingi sana za mtu kutopata hiyo ticket. Na hiyo ndio reason number one imefanya Gathoni na Koimburi watoke kwa chama cha Rigathi Gachagua, kwa sababu ingelikuwa ni mambo ya chama cha Rigathi Gachagua na wanataka kupinga William Ruto, mbona wasingeenda chama ingine ambayo iko under opposition? Kuna vyama vingi viko pale, kuna Jubilee, kuna ya Kalonzo Wiper, kuna ya Eugene, but mbona wakitoka direct wanaingia kwa serikali? Kwa sababu ni kuonyesha Rigathi Gachagua, sisi tulikusaidia juu ya serikali ambayo ilikuwa inakufinya, sasa tumerudi kule kwa sababu umekataa kutupea direct nomination. Na hiyo ukiangalia ya Koimburi inaletwa na yule jamaa anaitwa Kinyanjui, yule brother ya Moses Kuria, na kuna jamaa mwingine pale ana wa mabati yule wa Githunguri ameingia kwa ground ya Rigathi Gachagua. Au ndio threat ambao inafanya jamaa watoke kwa Rigathi Gachagua. But hii unajua ni transfer window ile, so tutaona mengi hapa mbele.